Kuna mahali Yesu aliwahi kuitwa, si ndio?
Emanueli.
Hayo maandiko yanathibitisha.
Wewe tuonyeshe. Sikiza andiko vile linavyosema.
Ehe.
Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita Emanueli. Maana ya jina hili yani Mungu pamoja nasi. Sasa nauliza, kuna mahali ambapo Yesu aliitwa Emanueli?
Unauliza andiko ambalo tulishasoma.
Sikiza andiko linasema, tazama bikira atachukua mimba. Jina bikira huyu hatumjui.
Eh.
Tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita Emanueli.
Eh. Eh.
Maana ya jina hili Emanueli, yani Mungu pamoja nasi.
Yes.
Swali,
Si ni Yesu?
kuna mahali ambapo Yesu aliitwa Emanueli?
Kwa hivyo ulikuwa unataka kuandikwe mahali kwengine tofauti na hapo? Maana unajua tunataka,
Angalia brother, hebu tuelewane. Ni hivi, unajua hapa tunafunzana na wala usione kwamba naghadhabika.
ni kweli.
Hebu kwanza fungua Isaya 7:14 ili upate kuelewa.
Haya, yani hilo andiko limetoka huko, ile andiko hili limetoka huko, sawa? Inasema hivi Isaya 7:14, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Emanueli. Siagi na asali atakula.
Kulia, mpe mwalimu. Karibu. Brother, andiko lilianza kwa Isaya, inasema bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, na watamwita nani?
Ni kweli. Yes. Yes. Manueli.
Sasa wewe umesema ni Yesu huyu, sawa?
Eh.
Nauliza, huyu mtoto ambaye aliitwa Emanueli ni Yesu ama ni nani?
Mimi ninajua ni Yesu.
Unajua ni Yesu.
Yes.
Aya, tuonyeshe basi Mariamu anamuita mtoto wake Emanueli ili andiko litimie, kwa sababu anasema bikira atachukua mimba, sawa? Maana sisi tunajua hivi, mwalimu anzia hapo 18.
Naomba kuuliza swali kidogo.
Wacha tuonyeshe imani ya Kiislamu.
Ndio tunahojiana ama mnataka niwasikize nyinyi na mimi nisisikize?
Angalia kwanza, nataka nikuonyeshe imani ya Kiislamu, alafu wewe utetee Emanueli. Sawa ndugu yangu?
Eh.
Haya, wacha akusomee 1:18 kitabu cha Mathayo. Hiyo mimi nakuonyesha imani ya Waislamu.
Nasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwako hivi: Maria mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Naam, Mariam mama yake. Naam, naam,
Na Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitaki kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
naam, naam,
Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika Bwana akamtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Maria mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
naam, naam. Nini? Ehe, aya mpe kwanza.
Karibu.